Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana na notification. By the way, nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa, yani hapa nyumbani na kule majuu. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia dawati la michezo la Talent Online TV. Hii ni Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia Instagram kule unaweza kutufuatilia tu kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV bwana. Na leo basi tuanzie pale Jangwani na tunaambiwa Morrison ana miaka miwili pale Jangwani ama pale Yanga Sport Club. Ni kwamba klabu ya Yanga kupitia kampuni ya GSM imemaliza utata sakata la kiungo wa timu hiyo Bernardo Morrison kwamba tayari ana mkataba wa miaka miwili na timu hiyo. Kauli hiyo imetolewa siku moja baada ya kiungo huyo kusikika kwenye vyombo vya habari akieleza kwamba kwa sasa yupo njia panda kufuatia kula dola 5,000 kutoka Simba. Lakini ni kwamba Simba ambayo pia alipewa na anasema dola 5,000 kutoka Simba ambayo alipewa na wakala wake, na ndio maana hakusafiri na timu kwenda Shinyanga. Hayo yote imetokea pale akipiga story na gazeti moja, lakini pia na kituo cha redio na lakini pia ni kwamba mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Hersi Said alisema anachojua mchezaji huyo ni mali halali ya Yanga, kwani bado ana mkataba wa miaka miwili ya kuendelea kuitumikia timu hiyo. Nukuu, anasema ninachokifahamu ni mchezaji halali wa Yanga, mkataba wake wa awali wa miezi 6 bado mwezi mmoja unaisha tarehe 14 Julai, lakini kutokana na ubora wake tulisimamisha mkataba mpya, tulimsainisha mkataba mpya wa miaka miwili ambao utaanza Julai 15 na utaisha mwaka 2022, ndivyo alivyoweza kusema Engineer Hersi Said. Lakini alisema baada ya kusikia sauti ya mchezaji huyo ambaye kwa sasa hajulikani alipo, uongozi wa Yanga una njia sahihi ya kupelekea malalamiko kwenye idara husika na kuona jambo linashughulikiwa kwa haraka. Saidi alisema kama kuna mtu au timu inamhitaji mchezaji huyo wanapaswa kupita njia sahihi, huku akieleza sababu ya Morrison kushindwa kusafiri na kikosi hicho kwenda Shinyanga halikuwa halihusiani na masuala ya mkataba. Anasema Morrison, lakini Morrison alieleza kwamba wakala wake alipokea dola 10,000 kutoka kwa kiongozi wa Simba ambaye anatamani ajiunge na kikosi hicho, ambapo nusu ya fedha hiyo alipewa mchezaji huyo na nyingine alichukua wakala ili kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi mkataba utakapomalizika. Sasa maneno yamezuka mengi. Morrison anakuambia yeye bado anakula kile kitita ambacho alipewa, lakini pia injinia anatuambia bado mkataba wana mkataba na Morrison wa miaka miwili ambapo utaanza pale Julai 15 kama sikosei, ndio. Lakini pia Simba nao wanamuindawinda, hatujajua mkataba unaisha 2022, ukiangalia ni miaka miwili namna hiyo. Kwetu ni kukujuza tu na kukuletea habari ya kile ambacho tunaona ni sahihi kufikia pale ulipo kutoka Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, asante kwa wote ambao mnatufuatilia Instagram kule, lakini pia nikukumbushe tu na nikusisitize kwa update kama hizi endelea kutufuatilia na hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification. Lengo ni kukuhabarisha habari zote za kimichezo zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Sina la ziada, nipende tu kukutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri na siku njema pia.